Malezi ya Kiislamu katika nyanja za chakula. Katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu, yeye amesema kuntu ghulaman fi hajri rasulillah, nilikuwa ni kijana mdogo lakini nikilelewa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kanat yadi tatish fi safha, mkono wangu ule wakati wa kula ukawa haujikiti sehemu moja, ukawa ukifanya supply eneo lote la sahani. Hapo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamweleza Umar akimwambia, ya ghulam, e kijana mdogo, samillaha, unapotaka kula hatua ya kwanza mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, wakul biyaminik, lakini pia unapokula lazima utumie mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, na ule sehemu ambayo iko mbele yako, na wala usifanye kama hivyo unavyofanya kutembeza mkono huku na kule. Kisha Umar bin Abi Salama akasema, fama zala tilka ti'mati ba'd, anasema baada ya kupata mwongozo huu kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hayo yaliendelea kuwa ndiyo maisha yangu na hiyo ndio iliendelea kuwa tabia yangu pale ninapokula. Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi katika Waislamu tunakula kwa mkono wa kushoto? Mtu anashika keki huku, alafu soda ana juisi au soda anashika kwa mkono wa kushoto. Haya yote ni matatizo, na si katika tabia na wala si katika malezi ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Tuchukue funzo kupitia hadithi hii. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwadabisha kijana huyu pamoja na kwamba ni yatima. Leo kwa ufahamu tulionao, kuna watu wanafahamu ya kwamba yatima hatakiwi kuadhibiwa, yatima hatakiwi kukemewa, yatima hatakiwi kuongozwa. Hii yote si sahihi, kwa kuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alielekeza, wa huwa muwajjih, na hilo ndiyo jukumu lake kuelekeza. Na kila mtu ambaye ni mkubwa wa familia, ni mkubwa, ni msimamizi, amepewa majukumu hayo bila kuangalia kwamba ni mtoto wake au ni yatima wa ndugu zake. Ni wajibu wa kwake kusimamia malezi kama haya, na wala kumwelekeza mtu wa namna hii, sawa sawa awe yatima au mtoto, haihesabiki kwamba umemnyanyasa au umemtesa yatima, kwani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetupatia.